Waache watu wa Mungu wakae na watoto wao kwa amani, wakae na watoto wao, wakienda shuleni warudi kwa amani. Na kama mtazidisha hivyo, watoto wetu tutawatoa kwenye shule zenu. Tumeshaona dalili. Ushoga mnataka kuanza kufundisha mpaka shuleni. Mnajitahidi kupambana, mnasema eti tunapambana. Wewe serikali unapambana nini na mtu unamuona anafanya ushoga? Wewe si ndio serikali? Kamata, weka ndani.
Hakuna shule utakwenda uongee na watoto ukose watoto wanaolawitiwa. Unaweza ukafikiri mwanao yuko salama, lakini ameshaharibiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama makanisa hatasimama, kama bunge halitasimama, kama misikiti haitasimama, kuna siku misikiti na makanisa na bunge vitaongozwa na watu ambao wako na upande huo.
Makanisa Anglican, Lutheran, Methodist, Mennonite, Presbyterian yote yamekubali kufungisha ndoa za jinsia moja makanisani yote.
Jambo hili ni hatari. Serikali zetu zimeongolewa, zinaamini Jumamosi kwa sasa ni siku ya kufanya kazi.
Sasa siku ya Jumamosi imekuwa ni siku ya kufanya usafi ya kila siku ya mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi siku ya Jumamosi imekuwa ni siku ya usafi, na tena kisheria.
Sisi tukawa tunawasikiliza, tukawa tunasema hawa ndugu wanajua wanachokifanya. Tunakwenda kuwaletea somo la pekee, somo ambalo linaleta maana ya kwamba